Wakati Madaraka Day inakuja katika kaunti yetu ya Bungoma, ni jambo la kwanza katika historia ya taifa hili tangu tupate uhuru. Kwa hivyo ninaomba viongozi wetu kwamba wawe kitu kimoja, wawe na mustakabali unaohusu watu wa eneo hili, wawe na mustakabali ambao utasaidia maendeleo kuimarika katika kaunti ya Bungoma. The head of state is coming here, and when the head of state, it's the only chance that the leadership of Bungoma to utilize this time and make sure that the agenda they put on the table of our president, it's agenda of the people of Bungoma. Sisi kama wana Bungoma, mimi kama askofu na kanisa kwa ujumla, tunakaribisha rais wetu ajisikie huru anapokuwa katika kaunti ya Bungoma. Hata sisi kama kanisa we look forward to meet him and talk to him what concerns our people spiritually. Anapofanyika, nauliza kwamba vitengo vyote vya serikali visiweze kutelekezwa, vihakikishe kwamba kila kitengo kinawakilishwa na kinafanya kazi yake vizuri. Na ninaomba viongozi wetu, hii sio wakati wa kulumbana kama vile tumesikia wanapolumbana kusema nani ni nani. Tukuje pamoja kwa ajili ya watu wa eneo hili, kwa ajili ya kaunti yetu, kwa sababu huenda tusipate rais kama Ruto ambaye anaweza kurudi tena Bungoma. Lakini sasa wakati president atatoka hapa, ni nini tutakuwa tumepata kama eneo ama kama kaunti? Hilo ndio jambo la muhimu kwa sasa, na ninaomba kwamba viongozi wetu wanasiasa, viongozi wetu wa Kristo, tuombee safari hii iwe successful, ni kwa manufaa ya watu wetu. Na rais mahali alipo, mimi kama askofu namkaribisha. Sisi kama Wakristo, nchi ambalo inapenda Ukristo, sisi tunapenda amani dunia nzima. Kwa hivyo kama kuna nafasi ya kusaidia wenzetu kupata amani, sisi hatuna objection because serikali inajua kile sisi hatujui. Kile ni kwamba tuhakikishe kwamba kuna usalama kwa Wakenya wote.